Mimi naitwa Yusuf Salum Mpalang'ombe au maarufu Ng'ombe.
Shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Simba bwana.
Bwana, sasa hivi kuna masakata mengi sana kwa vilabu vya Tanzania, hasa hivi vikubwa viwili. Juzi kati hapo tumesikia mmoja anadaiwa bilioni 3, mwingine anadaiwa bilioni 10. Wasemaji hao wanadaiwa hizo hela. Unaona kuna kipi ambacho kimepotea zamani na sasa hivi? Zamani kulikuwa na utani mwingi, lakini sasa hivi watu wanaonekana wako serious sana na mambo. Nini kimepotea?
Mimi nafikiri ya wasemaji wanachukua sehemu kubwa sana kuzungumza, lakini katika kuzungumza kwao wasiende katika nyanja ya kibiashara, sababu unapofanya utani alafu unapomharibia mtu biashara yake, unamfanya mtu biashara yake haiendi. Nafikiri chanzo ndicho kikubwa ndio hicho hapo, kwamba msemaji mwingine anatoka anachafua brand ya klabu nyingine, kwa wanapoichafulia wanakwenda kwenye masuala ya mtengeza jezi sijui nini, kwa wanamharibia biashara zake, ndio kampeni zinapoanzia hapo. Lakini kwa wanatakiwa wasemaji lazima ape mipaka kuzungumza, kwamba wazungumze sehemu hii wasiongee, yani huku wasifike hapa wafike, lakini wanaachiwa sana uhuru kuzungumza. Kwa mwisho wa siku wanaongea wanaongea mpaka wanapitiliza, wanakwenda kuchafua biashara za mtu mwingine ambaye kaekeza pesa katika biashara yake, ndio mwisho wa siku wanafikia huku sasa kudaiana pesa.
Unaona Simba ikiendelea kufanya vizuri kama mchezo wa kwanza wa kimataifa ambao umecheza uliopita?
Mchezo wa kwanza wa kimataifa tumecheza nyumbani, tumeshinda goli 1, lakini kiwango kilikuwa sio kizuri. Nafikiri mwalimu kaangalia mapungufu yako sehemu gani, huko tunapokwenda mwalimu atalifanyia kazi, inshallah tutafanya vizuri, tutapata matokeo.
Wapi unahisi kuna hitaji kuboreshwa zaidi ili kikosi kiwe bora na kuweza kupata matokeo mazuri zaidi?
Mimi nafikiri sehemu mwalimu kuboresha sehemu ya ushambuliaji. Sehemu ya ushambuliaji Simba ndio ina shida. Ukiangalia mabeki nyuma kwa wanazuia vizuri, golikipa kafanya kazi kubwa na mabeki wamefanya kazi kubwa, lakini sehemu ya ushambuliaji tumekosa magoli mengi sana. Sababu ile mechi ilikuwa inaisha mapema ndio kipindi cha kwanza. Lakini baada ya mechi tumeitia ugumu, kipindi cha pili mechi ikaja kuwa ngumu. Kwa hiyo nafikiri sehemu ya ushambuliaji Simba ndio ina shida. Kwa hata au msimu wa dirisha dogo unavyokuja hili, kwa hiyo sehemu ya ushambuliaji akatufanyia maboresho ile. Lakini kwa ujumla kama safu ndio matatizo ya ushambuliaji pale mbele. Yanga kapoteza mechi tatu. Ule kama upepo tu uliwapitia, lakini wana timu, kuna baadhi ya wachezaji wao walikuwa majeruhi. Kwa mfano kama Aucho walimkosa Boka pale alikosekana. Kuna watu nahisi kama watatu pale waliwakosa. Lakini kuelekea mechi hii wale majeruhi wote wamerudi, wanaelekea kwenye mechi. Nafikiri watafanya vizuri tu kuelekea mechi hiyo. Alafu kwa siku za karibuni wakiwa ugenini wana matokeo mazuri wanapata. Kwa hiyo pia hicho kinatugea matumaini hicho. Wanaweza kufanya vizuri.